Tunaambia kutokana na ukosefu wa huduma bora za afya katika baadhi ya wilaya za mkoa na wilaya za mkoa wa Tabora, hospitali ya rufaa ya mkoa huo Kitete imelazimika kuwahudumia mamia ya wakazi wa Tabora na baadhi ya wilaya zake, hali ambayo imesababisha kuwepo msongamano wa wagonjwa hususani akina mama wajawazito.
Akizungumzia changamoto mbalimbali katika hospitali ya rufaa Kitete, Dkt. Mkuu mkoa wa Tabora Guni Likamba amesema pamoja na hospitali hiyo kuwa na hadhi ya rufaa, bado imeendelea kukumbwa na changamoto.
Kwa bahati mbaya sana halmashauri ambazo zinazunguka hospitali yetu ya mkoa kwa maana ya manispaa na Uyui hawana hospitali wanazozitegemea zaidi ya Kitete. Kwa hiyo tunapata wimbi kubwa la kina mama wajawazito ambao wanakuja kujifungulia hapa. Na changamoto kama unavyofahamu, swala la miundombinu, kama unaweza ukapata hata kitanda lakini hamna mahali pa kuweka, ina maana space pia haitoshelezi.
Baadhi ya viongozi wamekuwa wakijitokeza kufuatilia changamoto zinazoikabili hospitali hii, ambapo mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Bi Hao Mwaifunga ametembelea hospitali ya Kitete na kujionea changamoto hizi hususan katika wadi ya kina mama na watoto.
Nimekuja mwenyewe kujionea na kuna changamoto kubwa, hata uchakavu pia wa majengo nao pia ni swala ambalo haliridhishi, hasa ili kwenye hili jengo la wazazi. Leo unapojifungua mtoto, watoto wanakuwa very delicate. Sasa kama jengo linakuwa halina, yani haliko vizuri, linasababisha hata mtoto kuweza kupata maradhi.
Kwa hiyo mnapoenda kule kusema, semeni hilo kwamba hizi wilaya zipate hospitali ili yule anayekuja Kitete aje kama referral. Asije tu Wang'ambo anakuja, wa Kiloleni anakuja, na watalikwa wa wapi wote waje hapa.
Katika kutatua changamoto hizi, serikali imeombwa kuongeza nguvu katika kuimarisha huduma za afya hususan katika wilaya ambazo hazina hospitali wala vituo vya afya.
Lakini pia serikali iangalie uwezekano wa manispaa ya Tabora na manispaa ya Uyui, naamini na wilaya ya Uyui kuwa na hospitali zao.
Hospitali ya Kitete imekuwa ikitoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, ambapo kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa hadi kufikia kati ya 650 hadi 700 kwa siku. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.